Naam, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya, na hii leo kama nilivyokudokezea ni kwamba tunaangazia hamasisho dhidi ya virusi vya ukimwi. Ndani ya studio kama nilivyosema kabla tuende kwenye mapumziko ni kwamba wageni wetu tayari wameshafika. Sasa nikianza kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, Janet Were, yeye ni mwakilishi wa vijana katika masala ya HIV. Karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Daktari si mgeni kwenye studio yetu, amekuwa pia hapa akitueleza mengi tu kuhusiana na suala hili la HIV, na hii leo pia yuko hapa kutueleza mengi. Wale waliokuwa na maswali wakati ule ambayo hayakujibiwa, fursa ndio hii pia kuhakikisha kwamba daktari anayajibu. Daktari yeye ni mkurugenzi wa mipango katika shirika la AHF Kenya. Atatueleza mwenyewe shirika hilo haswa linahusiana na nini. Karibu tena ndani ya studio.
Asante sana.
Na pembezoni pale tunaye Joyce Odhiambo, yeye anahamasisha jamii kuhusiana na masala ya HIV. Karibu.
Asante.
Kabla tuanze hapa, tumekuwa tukizungumza na wageni wangu na wamenieleza mambo ambayo natamani hata nyinyi pia mwanze kuyasikia, lakini kwanza tuangalie, manake tunajua kila mwezi Disemba tarehe 1 ulimwengu daktari unaadhimisha siku ya
Wahanga.
ugonjwa wa HIV, sio eh?
Yes.
Ukimwi duniani. Na kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni kuhusisha jamii katika vita dhidi ya ugonjwa huu na kuweka jamii katika mstari wa mbele kuhamasisha wengine kuhusiana na ugonjwa wa HIV. Pengine ilikuwaje kuwaje mpaka wadau wakakaa wakaona kwamba jamii ihusishwe sana kwa hivi sasa katika vita na mapambano dhidi ya HIV?
Asante sana. Niseme kwamba jambo moja ambalo limechangia kauli mbiu hii ya mwaka huu ni kuona kwamba jamii bado inahitaji kuelewa zaidi na kuna stigma bado iko juu sana, unyanyapaa. Ukiangalia takwimu za research ambayo ilifanyika mwaka huu kuhusu unyanyapaa, unapata kwamba zaidi ya watu 61 walisema kwamba hawatakubali mtoto wao kucheza na mtoto wa familia ambayo mtoto ametoka familia ambayo kuna ukimwi.
Mtoto, na wanamtaja mtoto hata si mtu mzima.
Yes, mtoto. Hataki mtoto wake acheze na mtoto ametoka familia ambayo wazazi wako na HIV. Hata hawajui kwanza kama huyo mtoto ameambukizwa. Tunapata kwamba wengine zaidi ya 52%, 52 kwa mia wanasema hawawezi kununua chakula kwa mtu anayeuza kwa hoteli ama hata kwa soko ambaye wanajua ameambukizwa virusi vya ukimwi. Na pengine Janet atatajia hapa akueleze masaibu yake wakati alitangaza waziwazi kwamba yeye na mmeo wanaugua, wameambukizwa virusi hivi, wazima kama vile unamuona mrembo tu. Kutangaza tu kusema sisi tumeambukizwa ukimwi, tumekuwa tukitumia dawa na hali yetu ni nzuri kama vile mnavyoona, tuna watoto ambao tumepata na watoto hawa hawajaambukizwa. Biashara yake ilifanyika nini? Naomba Janet atutajie hilo kwa sababu hiyo ni sababu moja ya unyanyapaa ambayo imefanya tukasema wakati huu si waboresha wa afya, healthcare workers ama watu wengine kuongoza, tunaomba jamii iongoze ili tupambane na unyanyapaa huu. Janet, ungependa kuguzia?
Kabla agusie hiyo, pengine atueleze tu. Daktari, umetudokezea hapo kwamba Janet yeye ameathirika na virusi vya ukimwi. Janet ameniambia kwamba ana miaka 30. Pengine ilikuwa ni wakati gani, ulikuwa na umri gani ukatambua kwamba una virusi vya ukimwi, na kutoka hapo safari yako imekuwa vipi?
Oh, asante sana. Mimi niliambukizwa mwaka wa 2013 kienda huko mwisho kielekea kuisha. Ndio nipate kujua nimeambukizwa, nilikuwa mjamzito. Nilienda kwa kliniki kama tu mama wa kawaida wakati unapopata ujauzito. Na hapo ndipo nilipata kupimwa, nikapatikana na virusi vya ukimwi. Haikuwa rahisi, lakini haikuni shock sana kwa sababu bado sikuwa na taarifa zaidi kuhusu masuala ya kuishi na virusi. So sikuona kama ni jambo gumu sana kwa wakati huo. So wakati daktari alinituma nyumbani niende nilete mmeo Turudi na yeye katika kliniki ili pia yeye aweze kupimwa ndio tuanze madawa pamoja. Nilirudi nyumbani na nikamwelezea tu, alafu akaniambia hao daktari wanadanganya ati hata ukiwa na malaria ama pneumonia hiyo strip huwa inatoka hizo line mbili tu. So kwangu ilikuwa ni kutojua. Hapo nyuma naweza kuambia nilipozwa kwa huyu mtu bila hiari yangu.
Mumeo ana miaka mingapi?
Kwa wakati huo alikuwa 38 years old, mimi nilikuwa 17 years old.
17 na 38.
Yes. So ilikuwa nilifosiwa to marriage. Mimi ni yatima na mimi ndo mtoto wa mwisho kwa familia ya watoto 5. So wakati nilipozwa, hiyo wakati nilikuwa nimekuja hapa Nairobi. Kuna kazini yangu aliniambia nikuje hapa Nairobi anipeleke college, lakini kumbe yeye alikuwa amepata mume wa kunioa. So alikuwa ananidanganya. So wakati nilikuja Nairobi ndio akaweza kuniambia mimi hakuna shule nilikuwa nikupeleke, ni bwana nimepata kuoe. Na sikuwa na otherwise hiyo wakati, ilibidi nikubali kulingana na changamoto zenye sasa nilikuwa napitia hiyo wakati. So na mimi nikakubali, nikasema ni sawa kama tutaishi na yeye vizuri, mimi ni sawa, na nikakubali. Wakati tulianza kuishi na huyu mtu, nilikuwa naona na meza dawa. Lakini kwa kutojua, lack of information, sikuwa najua ni za nini, sikuwa na taarifa yote kuhusu masuala ya kuishi na virusi. So mimi aliniambia ni za pressure na nikakubali. So tulikuwa tunaishi tu mpaka wakati ambapo nilipata ujauzito, nikaenda kwa kliniki sasa. So yeye alikuwa anajua hali yake lakini hakuniambia. So mimi nilijua wakati nilipata ujauzito.
Na baada ya kukwambia kwamba hayo matokeo pengine si ya kweli.
Baada ya kuniambia saa alikataa kuenda. Lakini mimi niliendelea na clinic na tulikuwa tunafunzwa na mama wengine. So hapo kwa kufunzwa ndio nikaanza kupata knowledge kuhusu kuwa na virusi vya ukimwi. Na hapo ndo niliamua kuanza dawa kwa sababu niliambiwa nikimeza dawa kuna uwezekano sitaambukiza watoto ambao wako. Nilikuwa nimebeba pacha. So nilianza dawa na nikaanza kumeza dawa mpaka wakati ambapo nilijifungua, nikapewa dawa ya kupea watoto ili wasipate kuambukizwa pia, inaitwa Nevirapine. Tukaendelea hivyo mpaka ikafika wakati akaanza kunidhulumu.
Kabla ufike huko, watoto walipojifungua ukaambiwa uwapatie ile dawa.
Yeah.
Hivi sasa hali yao iko namna gani?
Wote wako negative, hawana virusi mpaka sai.
Wako sawa watoto?
Wow.
Yeah.
Hongera. Hongera kwa kushika ushauri wa daktari, manake tunajua kuna watu wengine mtu akishaonekana kwa vile basi anakata tamaa, anajichukia na anaona kwamba dunia imefika mwisho.
Kabisa. Ni hivyo, wakati unavopimwa alafu upatikane na virusi vya ukimwi, inakuanga shock. Hakuna mtu mwenye anaweza toka tu pale aseme yeye anataka kuwa na virusi. So inakuanga jambo mzito sana kwa kila mtu. Inakuanga shock, na hapo ndio tunasemanga unahitaji mtu wa kukushikilia na kupa moyo na kutembea na wewe. Na hiyo ndio mimi sikuwa nayo hiyo wakati. Na
Sawa sawa, umetueleza kwa sababu ya nini? Kwa sababu mume wako alianza kuwa violent.
yes.
Utakuja kutueleza muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tusikize kidogo tu kuhusiana na Joyce. Joyce, umeniambia una miaka 50. Mwanzo hongera, mtu akikuangalia hawezi kudhania kama una miaka 50 kwa sababu unakaa vizuri. Na pia Joyce, mtazamaji, yeye naye ana virusi vya ukimwi, anatumia dawa za kudhibiti virusi vya ukimwi. Pengine ulijuaje kwamba una virusi vya ukimwi na ni mambo gani ambayo yalitokea mpaka wewe ukaja kutambua hali yako?
Kwa majina ni Joyce Adhiambo na nimeweza kuishi na virusi vya ukimwi kwa muda wa miaka 21. Hii safari ya kuishi na virusi vya ukimwi ulianza wakati babangu alipokufa na nilikuwa nimeolewa na mume mmoja. So katika hiyo wakati mume wangu alikataa kukuja katika mazishi ya baba yangu, niliweza kukua advised by my relatives, especially wale ma-aunties zangu, ya kwamba kama mume wako hajakuja katika mazishi ya baba yako inamaanisha hakutaki. So tutafanya hivi, Mahali utaenda ili uweze kushiriki ngono na mtu yoyote ili uweze kufungua jamii yako ama watoto wako. Kwa kikwetu tunasema ku cleanse the family. So katika hiyo wakati nilingojea sana karibu miezi 3 hakuwahi kukuja. So ule shangazi yangu ambaye alikuwa pale ananingojea ndio aliweza kunielekeza katika zile tunaita bars na lodgings, akaweza kutafuta mtu na tukaweza kushiriki ngono bila kinga. Kumbuka mimi hiyo wakati nilikuwa mchanga na sikuwa naelewa masuala ya virusi vya HIV. So baada ya hapo ndio niliweza kurudi Nairobi na nikapata huyo mume hayuko na nikaweza kuanza maisha kivyangu. So ilifika wakati ambapo dada yangu mwenye ni mkubwa kwangu aliweza kuja kunitembelea, akaweza kuniuliza ya kwamba Joyce, naona kama mwili wako unaendelea tu ukiwa mwembamba, ukiwa mwembamba, na wewe sio mtu mdogo. Wewe ni mtu ambaye uko na mwili kubwa. Inawezekana labda umekuwa uliambukizwa virusi vya ukimwi, lakini sijasema uko nayo. Najaribu tu kukuhamasisha kwa sababu huyo dada yangu pia ni daktari kule pande za Homa Bay. So aliweza kuniadvise, nikaweza kuenda katika zahanati, nikapimwa, nikapatikana niko na virusi vya ukimwi.
Na kabla dada yako kukuambia ama kukueleza kuhusiana na uwezekano wa kuwa na virusi vya ukimwi, kuna hali zozote ambazo zilikuwa zinatokea za kiafya unazihisi ambazo si za kawaida mbali na kupoteza uzani?
Katika Hakuna dalili yoyote ambayo nilikuwa nayo mimi. Nilikuwa tu naendelea kupunguza uzani na hakuna dalili yoyote. Kwa hivyo huyu dadangu ndiye aliweza kunifungua macho, kuweza kunielezea tafadhali nenda uweze kujua hali yako, ingawaje hatuwezi judge ya kwamba uko na virusi vya ukimwi, lakini ni vyema uweze kwenda ujue hali yako. Na wakati ambapo nilipoenda kujua hali yangu, nilienda katika hospitali kule pande za nyumbani, na hiyo result ambayo ilitokea sikuweza kukubali kwa sababu hakuna wakati nishawahi kuwa mgonjwa. So ikabidi tena niende kwa hospitali nyingine kule Tanzania. Niliweza kupita boda ya Kenya na Uganda kwa sababu nilijua ya kwamba haya matokeo sio ya ukweli. Wakati nilipoenda kule Shirati MTC nikaweza kuambiwa ya kwamba result ni ile ile, nilipatikana ya kwamba niko na virusi vya ukimwi. Na hata katika hiyo hali bado sikuweza kukubali. Na nikarudi tena huku Nairobi nikaweza kupimwa. Katika hiyo wakati pia ndio nikaweza kukubali, nikasema wacha nianze kutumia hizi dawa za Septrin. Hiyo wakati dawa za kupunguza makali ya virusi haizikukua. So hii Septrin nilikuwa na meza nikipenda, nilikuwa na meza kama yani na meza kwa wakati wangu, sababu sikuwa nimepata ile hamasisho ya kutosha. Na katika hiyo wakati niliweza kuingilia katika ile tunaita depression. Nikaweza kuingilia ulevi, nikaweza kuingilia mambo na ukahaba, na nikaweza kufanya, kwa sababu sikuwa na any relative wa kunipatia kazi, nikaingilia mpaka sex work. So hiyo wakati nilipata virusi vya HIV hiyo katika baba mzazi alikufa 1998, na nikaweza kujua virusi, hali yangu ya virusi mwaka wa 2002. So wakati ilipofika mwaka wa 2004 nikaweza kugongwa na ile tunaita TB. So TB iliponipata ikabidi sasa nianze kukunywa dawa sababu nilikuwa nimeenda chini sana. Na nikaweza kukunywa hizo dawa za TB. Remember wale watu ambao wanaishi na virusi vya HIV, ugonjwa ambao huwa inawaua sana sana huwa ni hiyo TB. So wakati nilipojua niko na TB, nikaweza kukunywa dawa za TB na TB ikaweza kupona, na pia nikaweza kujulishwa ya kwamba niweze kuchukua na hawa watoto wangu walikuwa watatu, niwapeleke katika zahanati waweze kupimwa, waangaliwe kama wako na TB, sababu tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja. So niliweza kuwapeleka pale na wakapimwa, wakapatikana hawako na TB, wako salama. So nikameza dawa za TB nikamaliza vizuri. So nikaweza kuendelea kukunywa hizi dawa za ARVs, na sikuwa nakunywa nikitaka, nakunywa ni kama ninalazimishwa, sababu sikuwa na ile information ya kwamba nikikunywa dawa za ARVs vizuri nitaweza kupunguza makali ya virusi vya HIV katika mwili wangu.
Sawa sawa. Una taarifa ama simulizi ambayo nina hakika watu wanaisubiri kwa hamu kuendelea kuijua. Maanake unatuambia kwamba ugonjwa wa TB ulikuja ukakuweka chini na ikabidi kwamba umeze dawa na baadaye hali yako ikaanza kudhoofika na baadaye ikarudi nzuri mpaka hivi sasa. Utatueleza muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa daktari, tu tueleze ni mambo gani ambayo mara nyingi yanawaweka watu katika hatari ya kupata virusi vya ukimwi? Maanake katika siku za nyuma kulikuwa na hamasisho nyingi mpaka watu walikuwa wanaogopa. Wanaogopa kujiingiza katika masala ambayo yanawafanya wanaingia katika hatari ya kupata virusi vya ukimwi. Hivi sasa watu wametulia, wamenyamaza, ni kama ugonjwa huu hakuna. Takwimu mwanzo zinasemaje kuhusiana na maambukizi ya ukimwi?
Asante sana.
Tukianza pale ya 2000, tunajua kwamba takwimu zetu kama nchi HIV ilikuwa iko juu kama 9% hivi kwa mia. Lakini asilimia hii imepungua mpaka sasa imekuwa ni 3.7%. Ningependa niseme kwamba watu wengi sasa hawaogopi, kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kama ukipatikana na umeambukizwa virusi vya ukimwi kabla hii ya 2002, 2003 wakati ARV zilipatikana, ilikuwa ni kana kwamba mtu tayari ameshapewa cheti cha mazishi. TB ilikuwa inaingilia watu na magonjwa mengine nyemelezi na kuangamiza. Kila mtu alikuwa anajua kwa familia yetu fulani, angalau fulani, mtu mmoja ama wawili walikufa ugonjwa wa virusi hivi vya HIV.
Naam.
Kwa hivyo kulikuwa mbali na hamasisho ambazo zilikuwa zinaendelea, watu walikuwa na personal experience ambayo haipo sasa. Walikuwa pia wanaona watu wanatembea kule kwenye vijiji, mwili umedhoofika, mtu mzima unapata uzani wake umepungua kutoka kilo 90 mpaka kuteremka mpaka kilo kama 30.
Wengine pia walikuwa na vipele vipele.
Nguo zake zote hazimtoshi tena. Wakati mwingine anatembea akishikiliwa vipele vipele na spec na nini zimetokea. Wengine mtu amepata na ile tunaita amepata kama hiyo mshipa wanaita devil's strip or something kama hiyo HZ. Kwa hivyo kulikuwa na signs and symptoms kwenye vijiji watu wanaweza kuona. Kwa hivyo wanaamini kwamba ugonjwa huu upo, ugonjwa huu ni hatari. Ningependa nirudilie kwenye takwimu niseme kwamba tulipunguzaje ukimwi kutoka 9% mpaka sasa tumeteremka mpaka kupata 3%. Hili ni swali wakati mwingi huwa halitajwi. Niseme ninasikitika kusema kwamba jambo kubwa ambalo limeleta kupungua kwa takwimu hizo, hasa miaka hiyo kabla ya dawa kuja, ni maafa. Watu wahanga wengi walikufa, na kwa hivyo takwimu ikapungua. Jambo la pili niseme ni kwamba ambalo sasa ninakufurahisha ni kwamba maambukizi yamepunguka, lakini hayajapunguka kuliko vile tunahitaji, na ile ingine tunaita ni dissolution, kwa sababu population imeongezeka ya watu ambao hawajaambukizwa. Kwa hivyo ina dilute ile namba, ile percentage ya wale wameambukizwa. Hizo ndio njia tatu ambazo zinapunguza takwimu. Population ina grow, ambayo population nyingi ya hawa wanakuja hawajaambukizwa, lakini pia kuna maafa. Ikumbuke kwamba hata sasa tumekuwa na zaidi ya mwaka uliopita tuko na zaidi ya watu 18,000 karibu 19,000 ambao walipoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ambayo yanaambatana na HIV.
Sasa daktari, katika hizi takwimu ambazo ziko sasa za kuonyesha kukithiri kwa ugonjwa wa ukimwi, pengine ni rika gani ambalo limeathirika zaidi? Maanake kitambo walikuwa tunaona ni watu wazima ambao pengine wakijifungua wanasababisha watoto wadogo, watoto wachanga kupata virusi vya ukimwi. Hivi sasa ni rika lipi ambalo linaonyesha idadi ya maambukizi ambayo yako juu?
Niseme kwamba wakati huu jambo la kusikitisha ni kwamba ni watoto wetu, vijana kati ya miaka 15 hadi 24. Ukiongeza mpaka 29 unapata kwanza kwamba takwimu hii inaenda kama 70% ya walioambukizwa, 69 hapo percent ni rika hii ya vijana ambao wako college, ambao wanaingia kwenye job market. Na tujue vijana hawa ndio kesho ya nchi hii na ni kesho ya jamii yetu. Kwa hivyo AIDS free generation inaanza kuwa ni ndoto, inaonekana iko mbali kuliko vile tulikuwa tunafikiria itakuwa ni 2030. Na kwa hivyo tunahitaji kama jamii kuchukua hatua za dharura, na tujue kwamba vita tumepigana vita vizuri na HIV kufikia sasa na kupunguza prevalence mpaka hapa, lakini njia ambazo tumekuwa tukizitumia inaonekana hazimudu kumaliza HIV, kwa sababu jambo likumbukwe kwamba mhanga wa HIV kila mwaka inagharimu serikali ya Kenya kati ya shilingi 25,000 mpaka 30,000 kwa mtu mmoja kumnunulia dawa.
Daktari, ukiangalia hao vijana wakati ya umri wa miaka 15 hadi 24 hadi kuelekea 29, ni mambo gani ambayo yanachangia wao kupata?
Yes.
Ama tutasema hawa ni wale ambao walizaliwa na virusi hivi sasa wamekuwa, ama utafiti wenu umeonyesha nini?
Wapo miongoni mwao watoto waliozaliwa na ukimwi, lakini tunaona wengi sasa inachangiwa na ile socialization ambayo wako nayo. Na ikumbuke kwanza katika kikundi hiki watoto vijana wa kike ndio wameathiriwa zaidi vijana wa kiume. Hasa wachanga kati ya miaka 15 mpaka 24. Vijana wanne vijana watatu kati ya wanne walioambukizwa ni vijana wa kike. Na ni kwa sababu ya ile tunaita transactional sex. Wanahusika kwenye ngono na watu ambao wamewazidi umri kwa ajili ya kujipatia mahitaji ya kila aina. Wanatafuta sodo, wengine wanahitaji hela. Na kama vile mwenzangu hapa amesema, wengine wametoka nyumbani na matatizo tofauti tofauti na other people wanachukua advantage. Vijana pia wa kiume wameingia katika ngono ambazo ni outside the marriage. Na ningependa niseme jambo ambalo tumekuwa tukilishughulikia sana, tunajiuliza hivi kwa nini vijana wetu hapa Afrika HIV ukiangalia katika top 10 burden in the world, isipokuwa India ambayo iko namba, nafikiria namba 4 ama 3, namba 4 duniani. Nchi zingine zote ziko Afrika, tukianzia South Africa tuende Mozambique na Kenya iko namba 7 katika hiyo top list ya infamous 10. Kenya iko pale. Kwa nini vijana wetu wanaambukizwa ukimwi zaidi ya vijana ambao wako Asia, ambako ndio dunia nearly 2/3 ya population iko Asia, ama Ulaya ama Marekani? Na jibu ambalo tumepata ni kwamba tofauti ya vijana wetu na wale ni wale vijana kutoka other continents wako na culture ya safe sex. Si kwa na kwamba vijana wale hawaingii kwenye ngono, wapo, lakini is safe sex. Mtu kijana akijulikana kwamba amefanya ngono ambayo ametumia njia ambayo si safe sex, anatengwa hata na jamii na wenzake, anakuwa ni mtu wa kuchekwa kwa sababu amechelewa, anaishi kama wanasema anaishi kama mnyama.
Sawa sawa, tutarejea huko, lakini najua Janet atatueleza zaidi, maanake yeye amekuwa ama anafanya kazi na vijana kwa karibu. Atatueleza kwa karibu ni kitu gani ambacho kinafanya hawa vijana kuonekana kuwa katika kundi la maambukizi ambayo yamekithiri. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini bado tukiwa katika zile takwimu ambazo umezitoa, naarifiwa kwamba maambukizi ya virusi vya HIV kutoka mama hadi mtoto katika kaunti ya Kwale yamepungua kutoka asilimia 22 hadi asilimia 9.6 kwa kipindi cha miaka 7 iliyopita. Hayo ni kulingana na utafiti wa idara ya afya kwenye kaunti hiyo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a.
Kabla ya ugatuzi ni vituo 67 pekee katika kaunti ya Kwale vilivyokuwa vikitoa huduma za HIV. Sasa huduma hizo zikizidishwa na kufikia vituo 167. Ni kutokana na hilo ambapo kaunti hii imeonekana kupiga hatua katika kuzuia maambukizi ya virusi vya HIV kutoka kwa mama hadi mtoto anayezaliwa. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, idara ya afya inasema watoto 421 kati ya 427 walizaliwa bila kuambukizwa virusi hivyo licha ya mama zao kuishi na HIV.
Mama wote walio na mimba wanapimwa virusi, wale wanaopatikana na virusi wanapewa dawa, na wakati wa kujifungua mtoto pia naye anapewa dawa, na mtoto na mama wanaendelea kufuatiliwa katika zahanati zetu mpaka wakifikisha miaka 2 ili kuhakikisha mtoto naye hapati virusi.
Anapojua kwamba kwa mfano ni mjamzito na pia amepatikana na virusi vya HIV, anaweza kupewa matibabu kwa mapema iwezekanavyo ili kuweza kukinga mtoto wake ambaye ako tumboni asimwambukize, ama pale anapojifungua pia ajifungulie katika kituo cha afya, ili akipatikana kwa mfano ako na shida aweze kusaidika asiambukize mtoto.
Akina mama wanaoishi na virusi vya HIV na waliofanikiwa kujifungua watoto bila kuwaambukiza wakisema maagizo yanayotolewa hospitalini yamewezesha kukabili maambukizi.
Maambukizi ya mama hadi mtoto yakishuka kutoka asilimia 22 hadi asilimia 9.6 kwa kipindi cha kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2023.
Kupitia safari yangu niliweza kupata mtoto hana virusi kwa kuwa nilizingatia maagizo ya daktari. Nilipatia dawa zangu vizuri na nilivyojifungua yule mtoto nikaweza kumpatia dawa zake za kuzuia virusi kupita kwake kutoka kwa mama. Kwa hiyo ningehimiza kwa mama waanze kuja clinic mapema.
Nikapewa dawa, nikamtumia, nikakaa nampea dawa vizuri, na mimi mwenyewe nakunywa dawa zangu vizuri, nikawa nimejikubali. Mtoto wangu mwisho alipofika mwaka mmoja na nusu akapimwa akakuwa ako sawa. Mimi nikasema kama mtoto wangu ametoka sawa, basi mimi nashukuru Mungu.
Jumla ya wakaazi 14,300 wakiwa kwenye mpango wa kudhibiti makali ya HIV kwa kutumia dawa za ARVs, 2,000 wakiwa ni vijana wa chini ya miaka 25.
Ushauri wangu kwa vijana, usikate tamaa na usifanye kusudi kwa kumpatia mwenzako huu ugonjwa, kwa sababu wengi pia hufanya makusudi kwa kumwambukiza mwenzake.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikisema imehakikisha kuwa dawa za ARVs na matibabu kwa wagonjwa wa HIV zinapatikana kwenye vituo vyote vya afya. Gavana Fatuma Achani akitoa wito kwa wakazi wote wa Kwale kujitokeza kupima na kujua hali zao ili kupunguza maambukizi ya virusi vya HIV.
Out of 427 mothers ambao walizaa, 421 wote walizaa watoto bila maambukizi ya virusi. Kumaanisha wale wahudumu wetu wamekuwa wakifuatilia na kufanya kazi nzuri. Jamani, pongezi kwa wahudumu wa afya.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Naam, ni harakati hizo na mikakati ambayo imewekwa na kaunti ya Kwale kuhakikisha kwamba maambukizi ya mama hadi mtoto yanapunguzwa katika kaunti hiyo, na kama tulivyoona hali ndio kama hivyo. Daktari, pengine utasemaje kuhusiana na hayo? Na katika kaunti nyingine, kulingana na utafiti ambao mnafanya kama shirika, ni kaunti zipi ambazo bado zinaongoza kuhusiana na maambukizi ya mama hadi mtoto na vitu gani ambavyo vinachangia?
Niseme kwanza ni washukuru na niwapongeze Kwale kwa kupunguza kutoka idadi hiyo kutoka 22% mpaka 9%. Wamefanya bidii, wako kwenye mstari wa mbele, kwa sababu tunajua kuna kaunti nyingine ambazo badala ya kupunguza zimeongeza. Kama nchi tumeongeza kutoka, ilikuwa imeshuka mpaka 8.1, sasa imerudi kule kwenye zaidi ya 10. Kwa hivyo Kwale ni wa kupongezwa. Lakini tuseme kuna kaunti ambazo zimetutia wasiwasi sana, ni kaunti ambazo zinatoka ile area tunaita Asal, Samburu, Mandera, Wajir, ambazo ziko na zaidi ya asilimia 25, na Mandera nafikiri ndio wanaongoza na asilimia 38 ya maambukizi ya kutoka kwenye mama kwenda kwa mtoto wakati huu ripoti ya mwaka uliopita.
Hadi karne hii ya sasa.
Na haswa ni kwa sababu ya wale wasichana huozwa wakiwa wadogo sana. Jambo la pili ni kwa sababu ya mahali wanapoishi hospitali ziko mbali, na pia zile itikadi haziwakubali wasichana ama wamama kwenda hospitali bila kuwa na mtu wa kumsindikisha, mtu wa familia ama mama mother in law. Kwa hivyo zinachangia sana wale wamama kuambukiza watoto, kwa sababu wengi waendi kwenye hospitali kwa ile ANC clinics na wengine wanajifungua nyumbani. Kwa hivyo tunapoweka mikakati tunahitaji kuangalia hizi kaunti tuongeze juhudi sana. Turkana pia haiko mbali, na kwa hivyo tunahitaji kuongeza juhudi katika kaunti hizi.
Nilitaka kuuliza nyinyi kama shirika, pengine kwa vile mna taarifa hizo, ni mikakati gani ambayo pengine mnanuia kuiweka ili kuweza kudhibiti hali hizo?
Kama shirika tunafanya kazi, tuko Turkana na tuko Kwale pia na Kilifi.
Katika kaunti hizi tuko na ile tunaita Girls Act Space ambazo inawapa wasichana ile safe space, mahali mwafaka wanaweza kujieleza na kuuliza maswali ambayo hawawezi kumuuliza mama pale nyumbani kuhusu mambo ya reproductive health. Pia tunahusika na walimu mashuleni. Tunaendeza ile tunaita reproductive health, sexual health education. Tunaamini kwamba vijana wanahitaji kujua na kuuliza maswali ambayo hawawezi kuuliza nyumbani, na tunapitia kwenye walimu na tunapitia katika maofisa wa education ili kueleza mambo haya, kwa sababu tunaona kuna mgongano kiasi kidogo kati ya Ministry ya Health na Ministry ya Education kuhusu vijana walio shuleni.
Sasa kuna mahali ambapo pengine kuna msichana saizi anatuangalia ama kijana anakumbwa na matatizo kama hayo ama tayari ameathirika na hajui ni wapi kwa kukimbilia. Kuna sehemu hususan ambazo mumeziweka katika maeneo hayo ambapo mtu anaweza kukimbilia kwenda kupata usaidizi
Wanaweza kukimbilia, kuna kama Mombasa pale kuna Port Reitz, kuna most of the clinic yenye tuko nazo, lakini pale Mombasa kuna Port Reitz na kule Msambweni kuna clinic ya vijana na nafasi plan ya vijana. Lakini muhimu, najua vijana wengi wapo hapa kwenye mtandao.
kwenye mtandao? Ndio.
Wakiingia kwenye website yetu watapata WhatsApp numbers ambazo kulingana na kila kaunti ambayo wapo, wakituma ujumbe mfupi kwenye WhatsApp watapata mtu aidha wa kuwapigia simu ama wa kuendelea kuchat nao. Wanaweza uliza maswali yale wakati wowote. Wakiuliza usiku tutajibu the next day, lakini wakiuliza mchana huwa tutajibu within the course ya ile siku.
Sawa sawa, jitayarishe pengine kutueleza kuhusiana na hiyo website, manake nina hakika saizi simu ziko hapa, mtu anataka kujua ni website gani, utatueleza baadaye. Kwa sasa tunapumzika kidogo, usende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea, alafu hapa Janet atatueleza pia ni hali gani ambazo zinachangia vijana kujitosa katika hali ambazo zinawafanya wanapata maambukizi ya HIV pamoja na masala mengine. Maswali yenu tayari yameanza kuingia, asanteni sana, endeleeni kuyatiririsha. Bila shaka baadaye nitawapatia fursa wageni wetu waweze kujibu ili sote tuweze kupata hamasisho kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Makinika ulipo.